Ninajua kama binadamu wa kawaida ziko lawama nyingi ambazo unazipata kutoka kwa ndugu unaofanana nao, kutoka kwa marafiki unaofanana nao. Lawama nyingi tu unazipata kutoka kwao, lakini hauwezi kuwazuia watu kukulaumu. Hapana, kwa sababu lawama zinatokana na mchakato wa fikra. Mtu anapoona unatenda jambo ambalo hakufikiri ama hakufurahia wewe kulitenda, ndipo panapoanzia lawama. Sasa hauwezi kuzuia mtu asilaumu, kwa sababu haitatokea kwamba utende jambo litakalomfurahisha kila mtu, haiwezekani. Leo kuna watu wanakuambia amepotea, amekuwa kimya, hatuandikii message. Haitawezekana kuandikia watu wote unaowafahamu message, haitawezekana. Haitawezekana wewe unampigia kila mtu uliyejuana naye toka utotoni, ujanani, shuleni, kanisani, kwenye makundi, mitaani, majirani, kila mtu unampigia simu. Haitawezekana, kwa sababu hapo ulipo unahitaji kufanya kazi. Wewe ni nguvu kazi ili kujenga taifa unalokaa. Na yeye ndugu hivyo hivyo anahitaji kufanya kazi alipo ili kujenga taifa analokaa. Sasa mkikaa kupigana simu, kila mtu aanze kupiga simu, umekuwa call center bwana. Haitawezekana, haitawezekana. Kwa hiyo hizo lawama zisikutoe sana kwenye mstari. Wahenga walisema ya kwamba undugu ni kufaana, sio kufanana. Wanaposema kufaana, wana maana ya matendo yale mnayofanyiana, yaani mnakutana katika mahitaji yenu. Na tunaposema kufanana ni kule kuzaliwa, bwana mkubwa huyu, bwana mdogo, mjomba, binamu, huko ndiko kufanana. Sasa wakubwa walisema wahenga, undugu sio huku tu bwana mkubwa, mjomba, huku hakufai. Undugu unaofaa na undugu unaoishi na undugu ulio na nguvu ni undugu huu wa kufahana, kwa maana kukutaniana katika mahitaji. Kuna mambo ambayo unatakiwa kuyafanya ili wale ndugu zako wasibaki ndugu wa kufanana, lakini uwalete kuwa kwenye ndugu wa kufaana. Ni jambo lipi? Lazima ujenge daraja ama jambo ambalo litakuunganisha wewe na wao. Ukijenga hilo jambo, ukifanya hayo mambo yatakayo kuunganisha wewe na wao, basi hapo ndo utakuwa umefanya ule undugu wa kufaana, si tu kufanana. Na hapo utakuwa umeweka sababu ya wewe kucommunicate, sababu ya wewe kuwasiliana na wao, kwa sababu huwezi kuwasiliana na mtu tu kwa sababu ni ndugu, ngoja nimpigie simu. Hauna mada ya kuongea naye, hana mada ya kuongea na wewe. Sasa just kupiga tu, huku ni kupoteza muda, ni matumizi mabaya ya muda. Unatokea kufanya wewe ujenge daraja. Hii daraja ni nini? Ni miradi. Fanya shughuli fulani ambazo kwa shughuli hizo zitawafanya wale wakuhitaji ili wakuambie kitu gani kinaendelea. Na wewe kupitia shughuli zile utakuwa na uhitaji wa kuwapigia simu ili uulize huko mambo yanaendeleaje. Kwa namna hiyo utakuwa umeweka sababu ya kila mmoja kutafuta mwingine. Kwa namna hiyo utakuwa umeweka sababu ya kila mmoja kupata shauku ya kutaka amsikilize mwingine. Kwa namna hiyo utakuwa umeweka shauku na sababu iliyo na nguvu ya kila mmoja kutaka kujua ni kitu gani kinaendelea upande ule na upande ule. Kwa hiyo hilo jambo la kujenga madaraja ina maana kufanya miradi, kufanya project mbalimbali, kufanya shughuli mbalimbali kwa pamoja, ndizo zitakazotusaidia angalau kuweka ukaribu na ndugu zetu. Ni kweli hauwezi kufanya shughuli na kila mtu au na kila watu uliowajua, hapana. Lakini kwa namna hiyo hiyo itasaidia kidogo pia kujenga ule ukaribu na baadhi ya watu ambao unahisi hawa wanaweza kuwa lawama na sababu kubwa ya kukulaumu kwamba bwana umetupotea ama umejipoteza kwetu. So unaona siku hizi mtu mmoja akanipigia simu juzi kwamba bwana nilipigia simu fulani ananiambia bwana kumbuka tulikotoka, tumetoka mbali mimi na wewe. Sasa huyu aliambiwa kumbuka tulikotoka, anajaribu kuchunguza tumetoka wapi na huyu hapati picha na ajui walikotoka, lakini tu alisoma shule ya msingi vikaishia hapo, ila anaambiwa ni kigezo kumbuka tulikotoka. Sasa na wewe ili kuepukana na hilo kwamba siku moja Baba yako mzazi, mama au ndugu yako wa karibu sana asije kukwambia kumbuka tulikotoka. Mapema jenga daraja. Daraja ndo nini? Fanya shughuli na ndugu zako walioko mbali na wewe, ili shughuli hizo ziwakutanishe. Mungu akubariki sana. Mimi ni Mackems Swedi na hii ni DC Connect, the Mind Shapers.
Nguvu katika fikra chanya. Pata nakala ya kitabu kinachotumiwa na viongozi wengi na kuwafanya kuwa historia. Siri 36 za kuongozwa kwa mafanikio ya juu katika utumishi. Pata nakala kupitia barua pepe hapo chini. Asante.
Hakikisha una subscribe channel yetu, gusa maandishi mekundu chini ya hii video, itatokea kengele. Gusa kengele hiyo mara moja tu na utakuwa wa kwanza kupata habari zote kwa haraka zaidi. Asante.